Karibu ndugu mtazamaji wa DMendTV. Leo hii nataka nikufundishe namna gani ya kufuta baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha wewe simu yako inakuwa inajaa, lakini vitu hivyo sio video wala sio nyimbo, bali kuna baadhi ya faili zinatengeneza baadhi ya junk files, wanaziitaga junk files, yani kuna faili ambazo zinakuwa hazina kitu chochote zinazojaza tu memory. Sasa leo nataka nikuonyeshe namna gani unaweza ukaifanya simu yako muda wowote inakuwa na space ya kutosha, yani nafasi ya kutosha, inakuwa haijajaa kiasi kwamba unaweza ukaendelea kutunza vitu vyako vya muhimu. Kitu ambacho nakukumbusha, binya subscribe button chini ya video hii ili uwe unapata notification za video zetu ambazo tunazirusha hapa DMendTV. Moja kwa moja tuingie kwenye somo letu. Kitu ambacho utafanya, utaenda kwenye file manager. Inakaa mtindo kama huu hapa. Basi utalibinya file manager, utaingia kama unavyoona hapa chini, space yangu, storage yangu inaonyesha kama kujaa hivi. Alafu ukiangalia hapa MB ambazo tayari zimetumika ni hizi za upande huu ambazo zimebaki kidogo ziko 663, lakini naenda ku clear baadhi ya junk file, utaona itakavyopungua. Junk file hizi unazipata huku kwenye file manager. Utaenda kuna mafaili kama ya WhatsApp, watu wanavyotuma voice notes zile, message ambazo hazikuhusu nini. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukafuta, unabinya tu kwenye WhatsApp moja kwa moja. Ila kama una video za WhatsApp ambazo umetumiwa ni muhimu, basi usifute WhatsApp, utaibinya WhatsApp, utaenda kwenye, ngoja nikuonyeshe, utaibinya WhatsApp kwenye media hapa. Basi kama ni video ni muhimu au document yozote, basi utaenda pale. Kama ni video utaenda kwenye video pale, kama zipo basi utazikuta hapa zimejipanga hapa, na utaziselect, alafu kisha utazikata, utazihamishia kwenye faili la kawaida la movies au videos. Utaziweka kule, alafu kisha utaiclear WhatsApp, maana ukiacha WhatsApp ina mtindo wa kubana space ya simu yako, yani inakuwa inazidi kutanuka, wanasema kuexpand, inazidi kutanuka na ukubwa wake kadri jinsi unavyozidi kuitumia. Kwa hapa mimi nitaifuta hii, nikifuta haya hapo tayari nadhani umeona. Ngoja nifute na hii text na tutoke hapa. Sasa hivi imekuwa 159, kuonyesha kwamba kiasi cha memory iliyokuwa imetumika imepungua kiwango ambacho ilikuwa imetumika, kwa sababu ukifuta memory inazidi kwa namba hizi hapa zinazidi kupungua, kuonyesha kwamba kiasi cha memory kilichotumika ni hichi. Ingawa toto kabisa ya memory yenyewe ya simu ni 8 GB. Sasa ngoja tuendelee kufuta na mengine huku na junk files mbalimbali huku kama hizo za Bluetooth nini hizi na mafaili mengine yasiyojulikana, hizi ni kufuta. Na mafaili mengine hayo yasiyojulikana hayo ni kufuta. Namna hii. Kisha maliza basi unafuta. Nadhani kama hapo yamepungua mengi tu ya kutosha. Nadhani umeona imekuwa 199, na kiwango ambacho cha memory kimetumika kwa sasa hivi ndo hicho hapo. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi kupunguza zile faili ambazo hazina umuhimu kwenye simu au wewe mwenyewe huzitumii. Hiyo itakusaidia sana kwa wewe Utapata space ya kutosha kuweka vitu vyako, yaani utapata nafasi ya kutosha kwenye simu yako ili uwe unahifadhi vitu vyako. Vile vile kuna ku clear, tunasema kwenye RAM, reading authentic memory, kuna ku clear kwa hizi simu zetu ambazo hazionyeshi batani zake zile. Kuna batani fulani ya kiboksi inakuwepo kwenye hizi simu za Android, utaibinya ile basi inaleta kitu kama hichi. Sasa hizi reading authentic memory hizi ni zinakuwa zinaendelea kurun, lakini nazo zinachukuaga baadhi ya space. Kwa hiyo unaweza ukazi clean namna hiyo. Nadhani hapo unaona kiasi ambacho inaonyesha kwamba 244 MB, lakini ukija kufanya hivi imeongezeka, reading authentic memory imekuwa 290. Kwa hiyo yani hapo ukirudi kule unakuta nako imebadilika. Nadhani umeona imebadilika tena, ilikuwa 99, sasa hivi imekuwa 92. Asante kwa kuangalia kipindi hichi, tunaendelea kukuletea vipindi mbalimbali, lakini kwa sasa hivi ratiba zetu ziligongana, ndio maana hapa katikati hatujarusha video za kutosha. Ni kweli mambo, unajua sisi ni binadamu, kwa hiyo mambo yanatokea yanagongana na nini. Na kuomba usubscribe katika chaneli hii ili uendelee kupata mafunzo mbalimbali. Alafu nawashukuru sana watu ambao wananiangalia katika nchi mbalimbali, Pakistan, USA na Arabic Emirates pale na sehemu mbalimbali za ulimwengu ambazo wananiangalia, Pakistan, Kenya na Tanzania wenyewe kwa umoja, Oman. Nawashukuru sana kwa kuiangalia DMendTV kama chaneli yenu pendwa ambayo mnapenda kuitazama ili kupata mambo mbalimbali. Na kuomba usubscribe ili uwe unapata video zetu, notification ile basi inakuwa inakujia kwenye screen yako kwa juu. Ukishusha namna hiyo unazikuta, unakuwa unapata vitu mbalimbali. Vile vile usisahau kubinya kengele ambayo itatokea baada ya kusubscribe, baada ya kubinya ile button ya subscribe. Asante na nikutakie siku njema, niseme bye bye, endelea kuwa nasi.
DMendTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.
Hey.